Na ndugu yetu Omar wa Zanzibar amekuja na swali katika inahusiana katika mada hiyo hiyo. Anauliza, je, mtoto wa zinaa anaswalisha? Jamani, mtoto huyu wa zinaa ni mtoto halali, mtoto mzuri kabisa, hana shaka yeye katika nafsi yake lolote lile, tena akisoma vizuri akawa mkubwa, akahifadhi Qur'ani, akahifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa mcha Mungu mzuri, anaswalisha, anaoa, anazaa watoto wake ni halali, hana tatizo lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi kubwa iko kwa wazazi wake basi, na wazazi wake waombe toba kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akiwa ni mja mwema akaifanya yote ya kheri, anaswalisha vizuri, wala hakuna haja ya kumtangaza kwamba wewe si mtoto wa zinaa, haifai kuswalisha, hakuna kitu kama hicho. Kuna kauli za mitaani mitaani ambazo hazina sanad, hazina dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto wa zinaa hafai kizazi chake mpaka kizazi cha 40. Kwa hiyo unaona mtu anaona kabla hafai kuswalisha, hafai kuchinja, hafai kuozeshwa, hafai nini. La, hayo ni kuwasingizia na tunazidi kuwatia katika dhiki. La, ni watoto halali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wakiwa ni waheri, wamefanya yaliyokuwa mema, wamehifadhi vizuri mambo ya sheria za Allah, wanakuwa ni imamu, wala hakuna shaka yoyote biidhnillahi tabaraka wa taala.